Ni time ya preview ya Beautiful Monday, ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 10 2023. Ni siku ya pili tu tangu tuingie katika mwezi wa 10 na tumebakiza takriban miezi miwili kuaga mwaka 2023. So hapa ndo tutaona kama malengo ya watu yametimia ama wengine wame lose. Itajulikana hapo ikishafika mwisho wa mwaka 2023. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo. Before tujaendelea na zile birthday za celebrity na matukio yaliyotokea way back, nikupe mchongo ambao ni mzuri kabisa. Quality Sports Promoter wanakuletea zile mbio zao pendwa kabisa, mbio za Arusha Night Run msimu wa 4. Wanakuambia ni usiku ambao la mwezi, mbio na bata. Kama hujajisajili, usajili bado unaendelea. Utajisajili kupitia lipa namba ya Vodacom 59 35 18 5. Narudia tena 59 35 18 5. Jina litakuja ni Arusha Night Run kwa 35,000 tu. Ukijisajili utapata package ya t-shirt, inamaanisha fulana, medali utapata, begi, supu na vitafunwa pamoja na maji, matunda. So hiyo package ni nzuri sana, ni package ya kinyamwezi sana. Nikwambie tu mbio hizi zitafanyika pale Ngarenaro Complex siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 2023. Hii sio ya kukosa kabisa. Wanakuambia ni usiku wa mbalamwezi, ni mbio na bata. Tukiachana na hilo tukio la Arusha Night Run, tuendelee na zile birthdays za celebrity mbalimbali pamoja na yale matukio yaliyotokea huko way back, ambapo leo mwaka 1942 amezaliwa Asha Parekh kutoka Bangalore, India. Ni mwigizaji mkongwe, amepokea tuzo tatu. Miongoni mwa movie zake ni Batwara ya mwaka 1989, Ghar Ki Izzat ya mwaka 1994, Andolan ya mwaka 1995, Kuch Pal Saath Tumhare ya mwaka 2004 na nyingine nyingi. Mwaka 1968 amezaliwa Rohit Boseroy almaarufu kama Rohit Roy kutoka Gujarat, India. Ni mwigizaji. Miongoni mwa movie zake ni Ek Khiladi Ek Hasina ya mwaka 2005, Hum Tu Mohabbat Karega ya mwaka 2000, Kabil ya mwaka 2017, Changez ya mwaka 2023 na nyingine nyingi. Mwaka 1973 amezaliwa Deshaun Dupree Holton aka Proof kutoka Marekani. Ni producer, mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo, rapper, mwigizaji. Miongoni mwa movie zake ni The Largest Yard, 80 Mile na miongoni mwa ngoma zake ni Forgive Me, Life, We Are Not Scared na nyingine nyingi. Amefariki mwaka 2006. Mwaka 1983 amezaliwa Hwang Bo-ra kutoka Busan, Korea Kusini. Ni mwigizaji, amepokea tuzo tatu. Miongoni mwa movie zake ni Maigela mwaka 2005, Road Number 1 mwaka 2010, Vagabond ya mwaka 2019, Business Proposal ya mwaka 2022, Moonshine ya mwaka 2021 na nyingine nyingi. Mwaka 1989 amezaliwa Nasib Abdul Juma Isaac aka Diamondplatnumz aka Simba kutoka Tanzania. Ni mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo, amepokea tuzo 28. Ni CEO ya lebo ya WCB Wasafi na ni CEO wa Wasafi Media. Ana watoto wanne, ametoa albamu 4, ambapo albamu yake ya kwanza ya mwaka 2010 inaitwa Kamwambie, albamu yake ya pili ni ya mwaka 2012 inaitwa Lala Salama, albamu yake ya tatu ni ya mwaka 2018 inaitwa A Boy from Tandale na albamu yake ya nne ya mwaka 2022 inaitwa Four First of All, na miongoni mwa ngoma zake ni My Baby featuring Chike, Yatapita, Zuena na nyingine nyingi. Mwaka 1958 nchi ya Guinea ilitangaza kupata uhuru wake kutoka kwa Ufaransa na Ahmed Sekou Toure akawa rais wao wa kwanza baada ya kupata uhuru. Ahmed Sekou Toure alizaliwa mwaka 1922, alikaa madarakani mwaka 1958 hadi mwaka 1984 na alifariki mwaka 1984. Before sijasema out ule mchongo ambao nilikupa wa mbio za Arusha Night Run ili kufahamu kwamba siku hiyo msanii atakuwepo ni nani, wanakwambia ni mbio na bata, pamoja na zile ruti za kilomita 5, 10 na 20 zikoje na yale matukio yote ambayo yatatokea pale au vitu vyote vitakavyofanyika pale. Endelea kufuatilia katika peji ya Nyika Times pamoja na Run Tanzania Initiative. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23 on Instagram Zasha 23, TikTok Zasha_23.